Ni EMP Africa Radio.
Achana na stori za On na In My Mind, lakini Nai Nai ni miongoni mwa ngoma noma sana. Imagine Ommy Dimpoz Bosco Pose anatoka top band then anajipata na Nai Nai. Though kulikuwa na miaka fulani vya kustruggle hapo mpaka kuja kuipata Nai Nai. Tunajua mitikasi yake jinsi ambavyo ilikuwa ni migumu by the way back in the days huko mkwanja haupo, lakini tukapata kichupa fulani noma sana, na by that time ulikuwa ukishoot kichupa kwa Adam Juma, ina maana kuna kibunda kizito kimeondoka, kwa sababu alikuwa the best director kwa nyakati zile, na bado ni best director kwa sababu kuna vijana wengi wamekuwa inspired na yeye, na kuna vijana wengi wamepitia kwenye mikono yake. But tuko na Ommy Dimpoz Pose Pose. Kaka, mkwanja ulitoa wapi wa kushuti kichupa cha vile? Na mle ndani tunaona kuna marenji yako mle ndani, magari fulani makali, maverosa manini. Ilikuwaje? Tulipataje mkwanja wa kushuti ile pale? Ai.
Video ya Nai Nai, it was funny story. Actually, that time nilikuwa kama ulivyosema, nilikuwa siko poa financially, and I remember nilikuwa na girlfriend wangu that time ambaye yeye alikuwa anafanya biashara nini, ana uwezo, yeye alinisupport akanipatia kama financial support ya kuweza kulipia video. So big up to her popote alipo, msaada wake kiukweli siwezi kusahau. Naweza kusema nilikuja kwa that time, nilikuja na video moja kali, although ilikuwa ni low budget, lakini tulijitahidi kwa kushirikiana na Adam Juma, big up kwake, lakini na watu wote ambao waloni support. Nakumbuka nichukua magari kwa washikaji zangu, washikaji zake Mubenga, na tukafanikiwa.
Noma, mnapoambiwa mtafute wanawake ama watu ambao wanaweza wakawasupport mmingo nao kwenye mahusiano, huwa watu wanamaanisha vitu noma sana. S/O by the way, lakini tunaiona Nai Nai kama miongoni mwa project noma kabisa, na inawezekana pengine wewe ukawa ni miongoni mwa wasanii ambao ngoma yako ya kwanza tu ikabadilisha maisha yako kwa ujumla, kuanzia muonekano, mikwanja, shows, connection na vitu kama hizo. Kwako Nai Nai vipi? Ilibadilisha maisha au ndo ilituingiza kwenye ustaa ambao tulikuwa hatuwezi kuumudu? Dimpoz.
Nai Nai ilibadilisha maisha yangu kimziki kwa sababu tangia nilivyotoa Nai Nai ndo mpaka leo hii Ommy Dimpoz ambaye watu wanamuona kwenye vitu vingine vingi, sikuwahi tena kutaka kurudi nyuma. Umeona eh? Na mimi hata kama niwe sijatoa mziki, lakini nitakuwa na kitu kingine cha kufanya. Lakini safari yote hii ilianzishwa na Nai Nai. Naweza kusema imebadilisha maisha yangu kwa sababu first of all nilikuwa msanii ambaye nimetoa nyimbo ya kwanza na nyimbo hiyo hiyo ikanipa tuzo mbili kwenye Kili Music Awards, Tanzania Music Awards, kwa maana best upcoming artist msanii, kwa maana msanii chipkizi, lakini pia nyimbo bora ya kushirikiana, best collab, sababu kama unakumbuka nilishirikiana na Alikiba. Kwa hiyo ilichange maisha yangu completely, naweza kusema kuanzia pale nikaanza kupata shows, tour. Hiyo hiyo Nai Nai ikanifanya hata niwe booked, nikaenda kwa mara ya kwanza UK kwenda kuperform. Nakumbuka ni perform Milton Keynes na London, japo ndo zile show zetu za Waswahili wenzetu for East Africa communities. But that time unajua kupata hata hiyo nafasi it was huge. So nakumbuka kina promoter DMK wakanibook tena, nikaenda tour Marekani. Nakumbuka nikafanya show Houston, nikafanya Washington, nikafanya LA, fanya kama sehemu nne hivi, umeona. Kwa hiyo kila kitu kilikuja yani kama kimejipanga vile, lakini yote ilisababishwa na Nai Nai.
Noma sana, noma sana. Ni mara chache sana kukuta hiti ya kwanza tu ama ngoma yako ya kwanza inabadilisha kila kitu kwenye maisha yako. Na of course kuna wengine washapitia watoa ngoma moja, mbili, tatu, wanakuja kujipata kwenye ngoma ya nne, ya tano, ya sita. But kwako moja tu ikaitika. By the way, big time to wewe. Na mtafute watu ambao wanaweza wakawasupport kwenye mitikasi yenu. So unakuwa na mtu ambaye hawezi kusupport mitikasi yako. Hiyo ni mbaya. Leo ni Way Back Wednesday man, na karibu your speakers radio kwako to shine like that mpaka saa 11 kamili za jioni. Ngoma za kitambo zote zinasikika your speakers radio kwako. Way Back Wednesday.